One desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand your holy presence, Lord.
Amen. Mtegemee Bwana, mtegemee Bwana, mtegemee Bwana, mtegemee Bwana. Bwana atakubariki, Bwana atakuinua, Bwana atakuwezesha, Bwana atatenda yale ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Mtegemee Bwana, nasema mtegemee Bwana. Wamebarikiwa wale ambao wanamtegemea Bwana, wamebarikiwa wale ambao wanamtumainia Bwana, wamebarikiwa wale ambao wanamngojea Bwana. Umebarikiwa wewe ambaye unamtegemea Bwana. Mtegemee Bwana, nasema mtegemee Bwana, hautaaibika maana umeamua kumtegemea Bwana. Nasema hautaaibika maana umeamua kumtegemea Bwana. Mtegemee Bwana, nasema mtegemee Bwana. Danieli akasema nitamtegemea Bwana, nitamtegemea Bwana. Niko nchi ya ugenini, wanaabudu miungu, lakini ninaye Mungu wa Israeli, nitamtegemea, nitamtegemea. Wametunga sheria, sawa, wametunga sheria kinyume na muumba wangu, kinyume na wito wangu. Ninaomba mara tatu kwa siku, imewauma, wamenitungia sheria, lakini nitamtegemea Bwana. Bwana asiyeshindwa ataniokoa. Wakinitupa kwa tundu la simba, Bwana ataniokoa. Hakika Bwana akamwokoa Danieli, maana aliamua kumtegemea Bwana. Ah, mtegemee Bwana. Nasema mtegemee Bwana. Shadraka, Meshaki na Abednego, mtaabudu miungu ama mtaungua? Wakasema tumeamua kuungua na tunaye Bwana ambaye tunamtegemea atatuokoa. Tunaye Mungu wa Israeli ambaye tunamtegemea, ambaye ndiye Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, tunamtegemea, ambaye ni kimbilio letu, ambaye ni tegemeo letu, tunamtegemea. Akituokoa sawa, asipotuokoa pia tutamtegemea. Na Bwana akawaokoa, na Bwana akawaokoa. Haleluya! Akituokoa sawa, asipotuokoa pia sawa, lakini tumeamua kumtegemea Mungu wetu. Tumeamua kumtegemea Mungu wa baba zetu. Tumeamua kumtegemea Mungu wa Israeli. Atuokoe, asituokoe, tumeshaamua. Bwana akawaokoa. Bwana anaenda kukuokoa. Nini ambaye naongea kinyume na wewe? Tundu la simba ama tanuru ya moto? Mtegemee Bwana. Nasema mtegemee Bwana, hautaaibika. Amebarikiwa yule ambaye anamtegemea Bwana. Haleluya. Hezekia akaandikiwa barua na wakatumana wajumbe, haleluya, kwamba Senakeribu anakuja kuwatandaza. Hezekia akapokea ile nyaraka na akakimbia kwa nyumba ya Bwana. Alipokimbia kwa nyumba ya Bwana, akaandika hiyo barua mbele za Mwenyezi Mungu na akasema, Bwana sikia, ninakutegemea wewe, sina mwingine ila ni wewe tu Bwana. Hii barua umeandikiwa wewe, umetukana wewe. Bwana sikia vile ambavyo umetukanwa kwamba huna uwezo, huna mamlaka. Bwana sikia na usome mwenyewe. Hezekia akasema, ninaye Mungu ambaye namtegemea. Bwana akapigania Hezekia na akamwambia Hezekia, usijali. Bwana asifiwe. Hezekia, usijali, niko pamoja na yeye. Ndiyo njia ambayo amekuja nayo, ndio njia ambayo atarudi nayo. Atavuma mshale na atafika mahali ambapo ameamua na amelinga kwamba anaenda kufika. Mtegemee Bwana, atakupigania. Wenye nguvu wapo, lakini mtegemee Bwana. Nasema mtegemee Bwana, Bwana wa mabwana, mwenye nguvu, mwenye mamlaka mbinguni na mwenye mamlaka duniani. Mtegemee Bwana, atakushindania, atakupigania. Haleluya. Mordekai akamwambia Esta, mtoto wetu, tunaye Mungu ambaye tunamtegemea. Kama atatusaidia Ambaye hashindi. Nasema huyu Mungu ambaye hashindi, mutegemee Bwana ambaye ndiye mpaji wa vyote. Nasema ndiye mpaji wa vyote. Mutegemee huyu Bwana ambaye ndiye mpaji wa vyote. Anasema mtegemee Bwana ambaye ndiye mpaji wa vyote. Wenda saa hauna, mutegemee Bwana, mutegemee Bwana. Kuna kitu hauna, mutegemee Bwana. Kuna kitu unatafuta, mutegemee Bwana, maana yeye ndiye mpaji wa vyote. Waefeso 1:3 anasema kwamba na abarikiwe Baba Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametubariki na kila aina ya baraka ndani ya Kristo Yesu, ambaye ametubariki na kila aina ya baraka. Waefeso 1:3 ikawe ni yako, ikawe ni yako, ikawe ni yako, ikawe ni yako, kwamba Mungu Baba ametubariki na kila aina ya baraka ndani ya Kristo Yesu. Tumtegemee huyu Mungu ambaye anabariki watu na kila aina ya baraka katika Kristo Yesu, kila aina ya baraka, kila aina ya baraka. Naona mwaka huu kila aina ya baraka ikiwa juu yako, ikiwa juu ya nyumba yako, ikiwa juu ya mashamba yako, ikiwa juu ya biashara zako, ikiwa juu ya kazi ya mikono yako. Abarikiwe Mungu wetu ambaye ametubariki na kila aina ya baraka ndani ya Kristo Yesu. Huyu Mungu ni Mungu mwaminifu. Nasema ni Mungu mwaminifu. Hesabu 23:19 inasema kwamba Mungu si mwanadamu akadanganya. Mtegemee Mungu ambaye si mwanadamu na hawezi danganya, hawezi danganya. Anafanya neno lake na akalitimiza. Anakumbuka vile ambavyo alikuahidi. Is covenant keeping God, promise keeper, way maker, habadiliki jana, leo na milele, habadiliki. Haleluya, nasema haleluya. Ni Mungu ambaye si mwanadamu, kwamba atasema uongo. Alikunenea nini? Mungu atatenda. Amekunenea nini? Mungu atatenda, maana ni mwaminifu, maana ni mwaminifu. Neno la Bwana linasema aliyetuahidi ni mwaminifu. Kwa hivyo ukawa na tumaini, maana Bwana aliyetuahidi yeye ni mwaminifu, aliyekuahidi yeye ni mwaminifu. Huenda uko jangwani, wewe umeingia hasara, wewe wamekuibia, wewe adui amekuvamia, wewe mambo yamebadilika, wewe maisha yamekuwa machungu. Sikia, Mungu si mwanadamu kwamba anadanganya. Alivyokuonyesha, alivyokuambia, alivyokutabiria, yeye ni mwaminifu, inaenda kutimia, wala si mwana wa mtu. Akaahidi na akasema sina uwezo kutimiza. Akaahidi na akasema nimepima, nimeona kwamba hiyo haitatimia. Yeye si mwana wa mtu kwamba akaweza kutubu kwamba alikuahidi na ameshindwa. Bwana ni mwaminifu, mtegemee Bwana. Nasema mtegemee Bwana, tumtegemee huyu Mungu asiyeshindwa, Mungu asiyeshindwa na lolote. Nasema Mungu asiyeshindwa na lolote. Yeremia 32:27. Yeremia 32:27. Mungu anauliza swali kwamba mimi ndimi Mungu wa wote wenye mwili. Je, kunalo jambo nisiloliweza? Je, kunalo jambo ambalo linaweza kunishinda? Na Luka 1:37, there's nothing impossible with God. Hakuna kitu kisichowezekana na Mungu wetu. Tumtegemee Bwana. Amebarikiwa yule ambaye anamtegemea Muumba wake. Nasema amebarikiwa. Tumebarikiwa wale ambao tunamtegemea Mungu asiyeshindwa na lolote. Je, kunalo jambo ambalo ni gumu kwangu? Je, kunalo jambo ambalo sitaliweza? Bwana anaweza mambo yote. Mungu anayeweza mambo yote. Tumtegemea huyu Mungu ambaye anaweza mambo yote. Haleluya. Akamwambia Abrahamu, usitapetape, usiyumbeyumbe. Ninapoweka agano na mtu, mimi ni mwaminifu. Ninapoahidi.
Sara ameenda sana, ijapo Sara amesonga sana, lakini huyo Sara ndiye ambaye atakupa mtoto ambaye ni kijana wa agano. Haleluya! Akamwambia kwamba mimi ni mwaminifu. Abrahamu, sikia, mimi ni mwaminifu. Niliposema Sara atakupa mtoto nilimaanisha. Amen. Umejitungia maono yako sawa, sitaangalia maono yako, nitaangalia maono yangu na wewe, nitaangalia maono yangu na wewe. Kuna mtu mahali anasema niliacha maono ya Bwana nikaingia kwa maono yangu. Usife moyo. Mungu akamwambia Abrahamu, najua uko na maono yako, lakini pia mimi niko na maono yangu na wewe, na maono yangu na wewe yatatimia. Ijapokuwa umeingia kwa maono yako wewe mwenyewe, lakini mimi ni mtakatifu, Mungu asiyeshindwa. Nilikuahidi nitakutendea, nitakutendea. Sitahesabu vile ambavyo umetenda, sitahesabu vile ambavyo umebadilika. Mimi sibadiliki, nitakutendea. Na Sara akapewa uwezo. Haleluya! Nasema na Sara akapewa uwezo kwa uzee wake. Bwana akamwambia, mimi ni Mungu ambaye sishindwi na chochote. Hata akiwa miaka 90, ukiwa na miaka 100, maono yangu yatatimia, maono yatatimia. Mtegemee Bwana, mtegemee Bwana. Nasema mtegemee Bwana, mtegemee Bwana. Alivyokuahidi maono yatatimia. Akamwambia Musa, sihitaji mto, sihitaji kisima jangwani. Musa, waambie wana wa Israeli kwamba mimi ni Mungu ambaye sishindwi na lolote, nisiyeshindwa, nisiyeshindwa. Hata jangwani nafanya njia, hata mahali hakuna njia nafanya njia. Waambie wana wa Israeli kwamba mimi ni Mungu nisiyeshindwa na lolote, na mwamba utatoa maji, na mwamba utatoa maji, na mwamba utatoa maji, na kutabiria kwamba ule mwamba unaenda kutoa maji, kwamba Bwana atafanya njia mahali ambapo hapana njia. Ninakutabiria kwamba uko jangwani kwamba Bwana atafanya njia mahali ambapo hapana njia. Akafanya njia mahali hakuna njia, akatoa maji kwa mwamba, akaamrisha mwamba, toa maji, na mwamba ukasikia na ukatoa maji. Mtegemee Bwana. Amebarikiwa yule ambaye anamtegemea Bwana. Amebarikiwa yule ambaye anaweka Mungu kwa tumaini lake. Nasema amebarikiwa yule ambaye anamtegemea Bwana. Wewe umebarikiwa. Nasema wewe umebarikiwa. Zerubabeli akaanza kazi ya Bwana na ikawa ngumu, na ikawa ngumu. Bwana akamwambia, not by power, not by might, but by my spirit. Ni kwa roho wangu. Akamwambia Zerubabeli, nitegemee, niamini, weka imani kwako, maana ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anasema ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akamwambia kwamba not by power, not by might, but by my power of my spirit, na ikatendeka. Na akamwambia Zerubabeli, mkono wako uliweka msingi na mkono wako utakamilisha. Naongea na mtu ambaye ameanzisha vitu vimekufa. Naongea na mtu aliweka msingi wakakuwekea break kwamba hutaendelea. Naongea na mtu ambaye aliweka jiwe wakaamuka kutoka kwa usingizi wakasema jiwe la pili halitawekwa. Mkono wako uliweka, mkono wako utakamilisha. Mtegemee Bwana. Nasema mtegemee Bwana. Mkono wako uliweka msingi.
Ni Bwana. Warumi 10:11. Tegemeo ni Bwana. Tegemeo ni Bwana asiyeshindwa, bali mwaminifu anayekumbuka alivyokumbuka Nuhu na kukumbuke. Alivyokumbuka Nuhu kwamba Nuhu amekaa sana, kwamba Nuhu amechelewa sana. Naomba kwamba akukumbuke leo, na anaweza kukumbuka, anaweza kukumbuka mtu leo, maana Mungu ni mwaminifu. Wamtegemeao Bwana hawezi wakaaibika, hawezi wakaaibika, hawezi wakaaibika, hawezi wakamaliza vibaya. Mwisho wao ni salama, mwisho wao ni mema. Warumi 10:11. Anyone who believes in him will not be put to shame. Anyone who believes in him will not be put to shame. Anayemwamini hataaibika. Anyone, anyone, hallelujah, anyone. I say anyone, anyone who believes in him will not be put to shame. Umemwamini Bwana, umemtegemea Bwana, umemtumikia Bwana, hautaaibika, hautaaibika. Umejitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, umejitoa kwa ajili ya ufalme wa Bwana, umejitoa kwa ajili ya nyumba ya Bwana, hautaaibika. Anyone who believes in him will not be put to shame. Why is the scripture saying will not be put to shame? Because there are people who put people to shame. I said there are people who put people to shame, but not anyone who believes in him. I say, but not anyone who believes in him. Kuna watu wamesababisha watu wakaingia kwa aibu, sikia. Lakini yule ambaye anamwamini Bwana hatawekwa kwa aibu. Bwana hatakubali, Bwana hatakubali, Bwana hatakubali. Maana kuna watu ambao wanakaa vikao ili uingie aibu, ili watu waingie aibu, ili jamii ziingie aibu. Lakini yule ambaye anamwamini Bwana, neno linasema he will never, never be put to shame. Maana amefanya Mungu kuwa tegemeo, maana amefanya Mungu kuwa tumaini, maana amefanya Mungu kuwa ngao, maana amefanya Mungu kuwa mwamba imara. Will not be put to shame. Na kutabiria, you will not be put to shame. Kuna aibu imepangwa na kutabiria, you will not be put to shame. You will not be put to shame. Kwa nyumba yako, you will not be put to shame. Kwa maisha yako, you will not be put to shame. Watoto wako, they will not be put to shame. Jesus power, you will not be put to shame. Anyone who believes in him, anyone, that is qualification. Qualification ni kwamba yeyote anayemwamini, yeyote anayemwamini will not be put to shame. Sema napokea. Amen. Hautaaibika. Biashara imeanza kuonyesha dalili mbaya, you will not be put to shame. Nini ambacho kimeanza kuonyesha dalili mbaya? It will not be put to shame. You will not be put to shame. Nini kimeanza kushuka? Nini kimeanza kupungua? Nini kimeanza kuonyesha hasara? Na kutabiria, you will not be put to shame. You are going to profit. I said you are going to profit. Jeremiah 17 verse 7 to 8. Amebarikiwa anayemtegemea Bwana. Mtegemee Bwana. Mtegemee Bwana. Amelaaniwa yule ambaye anamtegemea mwanadamu, lakini amebarikiwa yule ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu. Amen. Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8. Amebarikiwa yule, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amen. Ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao.
Uenezaa mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hari, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika wakati wa ukame, wala hautaacha kuzaa matunda. Amen. Wala hautaacha kuzaa matunda. Amebarikiwa yule ambaye anamtegemea Mungu wake. Amebarikiwa yule ambaye anamtegemea Bwana. Mtu yule ambaye anamtegemea Bwana, yule ambaye amefanya Bwana kuwa tumaini lake, sawa sawa na mti ambao umepandwa kando ya mto, ambao hawezi kunyauka, haogopi wakati wa ukame, haogopi majira yanapobadilika. Unaendelea kuzaa, hautakoma kuzaa. Huyo ndiye mtu ambaye anamtegemea Bwana kwamba ataendelea kuzaa hata wakati wa hari, wakati wa ukame, anaendelea kuzaa. Wakati wa uchumi, si uchumi, anaendelea kuzaa, maana amemtegemea Muumba wake. Amen. Ukawe kama mti ambao umepandwa kando ya mto. Biashara yake ikawe kama mti ambao umepandwa kando ya mto. Hauelewi ukame, hauelewi majira, unazaa kila wakati, unazaa kila siku, unazaa kila mwezi. Amebarikiwa yule anayemtegemea Bwana. Kumbe kuna baraka nyingi sana kumtegemea Bwana. Haleluya! Amebarikiwa, unazaa matunda kila wakati, maana yule ambaye unamtegemea Bwana anakuwezesha, anakupa nguvu, anakupa neema. Haleluya! Nasema anakupa neema na anakupa nguvu. Kuna watu ambao walimtegemea Bwana na wakafaulu. Kuna watu ambao walimtumainia Bwana na wakafaulu. Haleluya! Biblia inasema kwamba Abrahamu sawasawa na mtu ambaye alikuwa amekufa, hakusitasita, hakuyumbayumba, bali alimtegemea Bwana na Abrahamu akafaulu. Unaenda kufaulu.
Amen.
Unaenda kufaulu, unaenda kufaulu. Hana akamtegemea Bwana, akamlilia Bwana, akamtegemea Bwana. Penina anamchekelea, lakini Hana anasema ninaye Mungu ambaye anamtegemea, ninaye Bwana ambaye anamtegemea, maana mpaji wa watoto ni Mungu. Haleluya! Na muda si muda, Hana akafaulu, akasema nitamuita Samueli, maana nimemwomba kutoka kwa Bwana. Siuombe kutoka kwa Bwana na ukapewe. Nasema na ukapewe. Yaani Samueli wa kwanza 1:20 ikawa ni yako. Samueli wa kwanza 1:20 ikawa ni yako. Hana akasema nalimuomba kutoka kwa Mungu na Mungu akanisikia na Mungu akanipa. Maana Mungu husikia na Mungu hujibu maombi. Nalimuomba kutoka kwa Mungu, nalimuomba kutoka kwa Mungu, Bwana akanisikia, Bwana akanijibu, Bwana akanisikia, Bwana akanijibu. Bwana anaenda kukupa. Omba kutoka kwa Mungu, tegemee Bwana, Bwana atakupa, Bwana atakupa. Nasema Bwana atakupa, mtegemee Bwana, Bwana atakupa. Yakobo akasema nitamtegemea Bwana, sina mwingine. Ndugu yangu tulikosana, nilitoroka, siwezi rudi nyumbani tena. Mjomba wangu nilikimbilia mjomba wangu nikifikiria kwamba mjomba wangu atanikumbatia, atanilea, amenibadilikia, lakini si neno. Niko na Mungu wa baba yangu Abrahamu, niko na Mungu wa baba yangu Isaka, nitamtegemea, nitamtegemea. Nasema nitamtegemea. Yakobo akasema nitamtegemea, miaka inaenda sawa, nitamtegemea, sitavunjika moyo, sitakufa moyo, nitamtegemea. Aliyombariki baba yangu Ibrahimu, aliyemwinua baba yangu Isaka.
Yakobo akainuliwa, maana alimtegemea Bwana. Kama si Yakobo kumtegemea Bwana, angalitoka kwa mjombake akiwa mtu bure, lakini akasema atamtegemea Bwana. Naongea na mtu ambaye ameambiwa kwamba wewe ni mtu bure sana, hata kwa jamii yenu hauna nafasi, hata kwa jamii yenu hauna heshima. Mtegemee Bwana. Bwana atakuinua, Bwana atakupa heshima. Akamwambia Abrahamu, nitakubariki, and I will make your name to be great, and I will make you a blessing. Bwana akuinue, Bwana akubariki, Bwana akufanye baraka, ukawe heshima, umletee Mungu utukufu. Nasema umletee Mungu utukufu. Haleluya. Yesu akiwa na mikate mingapi? Mitano. Na akiwa na samaki wawili. Haleluya. Na watu ni 5,000, watu ni 4,000. Akasema, Baba, unajua nakutegemea. Ninakushukuru Baba, niko na wanaume hapa 5,000, niko na wanaume hapa 4,000, lakini Baba nakutegemea, kila ambacho niko nacho mimi nakutegemea. Bwana akakibariki. Wakala na wakala na wakasasa na wakala na wakala na wakala na wakatosheka, na vikapu 12 vikaokotwa. Mutegemee Bwana. Chochote kidogo ambacho uko nacho, mutegemee Bwana. He will multiply the little you have. He will multiply the little you have. Kuna mtu anataka kuanzisha biashara, nenda uanze small. Amen. Nenda uanze small and God is going to multiply you. Hallelujah. May the Lord give you wisdom. Bwana akupe hekima. Kile kitu ambacho unaenda kuanzisha small, na utaona mwaka huu kitaongezeka, kitaongezeka, kitaongezeka. Yakobo hakuwa na capital, Yakobo hakuwa na pesa, alikuwa na idea, alikuwa na hekima, alikuwa na neema, na akatumia vya Labani na akachuma mali mpaka watoto wa Labani wakasema mali ya baba yetu yote imeenda kwa Yakobo. Bwana abariki mtu ambaye amemtegemea, hawezi kuaibika. Utaaibika namna gani umemtegemea Bwana? Na imeandikwa kwamba amebarikiwa yule ambaye anamtegemea Bwana, na kunenea kibali na kunenea nguvu za Roho Mtakatifu, kwamba unaenda kupenya, unaenda kufaulu, unaenda kuinuliwa, nasema unaenda kupanuka, unaenda kuongezeka, maana umemtegemea Bwana. Bwana hubariki wale ambao wanamtegemea. Zaburi 121. Zaburi 121. Wamebarikiwa wale ambao wanamtegemea Bwana. Mtegemee Bwana, mtegemee Bwana, hautaaibika. Bwana hatakubali ukaweze kuaibika, hawezi akakubali. Nitainua macho yangu nitazame mlimani, nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Tainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Bwana mmoja amekaa muda mrefu, miaka 38. Yesu alipomkuta akamuuliza, ungependa kupona? Ungependa kukamilika? Ungependa kuwa na afya? Bwana huyo akasema, sina mtu. Ningalikuwa na mtu wa kunisaidia nisingalichukua muda mrefu. Ningalikuwa na ndugu wa kukaa pamoja nami, ningalipewa mtu wa jamii kushinda pamoja nami, leo hii ningekuwa mtu ambaye nilifaulu. Lakini maana sina mtu, nimeumia, nimeteseka, imechukua muda mrefu. Amebarikiwa yule ambaye anamtegemea Bwana.
Akaandika akasema, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Maana wazazi wangu hawezi wakanisaidia, maana ndugu zangu hawezi wakanisaidia, maana watu wa jamii yetu hawezi wakanisaidia, lakini niko na Mungu ambaye namtegemea, anaweza kunisaidia, aliyeumba mbingu na nchi, yeye hashindi na jambo lolote. Na akasema msaada wangu watoka kwa Bwana, msaada wangu uko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Sio mtegemea huyu Mungu. Naongea na mtu ambaye hana mtu, naongea na mtu ambaye hana chochote, naongea na mtu ambaye hana msaada, naongea na mtu ambaye ameondokewa na marafiki wa karibu, naongea na mtu ambaye ameambiwa kwamba na Mungu wangu akusaidie. Mungu anaenda kukuinua. Mungu anaenda kukuinua. Nasema Mungu anaenda kukuinua. Mungu anaenda kukuinua na anakuinua kuanzia leo. Maana msaada wako uko katika Bwana. Msaada wako hauko kwa wanadamu. Naongea na mtu ambaye anateteshwa kazini na anatishiwa kazini kwamba nitakufuta, kwamba nitakupeleka nyumbani. Mtegemee Muumba ambaye ni mpaji. Bwana atakutetea, ataandaa meza mbele ya maadui wako na andae meza mbele ya watesi wako. Nasema na huyu Mungu ambaye ni mwaminifu aandae meza mbele ya watesi wako. Naona mtu akiandaliwa meza. Nasema naona mtu akiandaliwa meza. Kama alichukua Daudi kutoka kuchunga kondoo na akawa mfalme wa watu, ni jambo gani ambalo Mungu hawezi kutenda? Daudi kutoka kuchunga kondoo na akawa mfalme wa watu, ni jambo gani ambalo Mungu hawezi kutenda? Mtegemee Bwana. Nasema mtegemee Bwana. Nyumba yake imebarikiwa, watoto wako wamebarikiwa. Zaburi 25 mstari wa 3. Zaburi 25 mstari wa 3. Amebarikiwa yule ambaye anamngoja Bwana. Amebarikiwa yule ambaye anaweka tumaini kwa Bwana. Anyone who waits upon the Lord will not be put to shame. Mtunga Zaburi akaandika akasema, anyone who waits upon the Lord shall not be put to shame. Shall not be put to shame. Anyone who waits upon the Lord, who waits upon the Lord, will not be put to shame. And I speak unto you, you have been waiting upon the Lord. Na muda umeenda, na muda umesonga, mpaka watu wamekosa kukuelewa. You will not be put to shame. I say you will not be put to shame. Hautaaibika. Mungu anasikia na Mungu anaona. Mungu anasikia na Mungu anaona. Nasema Mungu anasikia na Mungu anaona. You will not be put to shame. You have been waiting upon the Lord. Waiting upon the Lord. More time when you wait upon the Lord, watu watakuelewa. Utapitia mambo, watu wataelewa. Mambo yatabadilika, watu wataelewa. Lakini kumbe kuna hali, those who wait upon the Lord shall not be put to shame. Shall not be put to shame. Bwana akutendee. Bwana akutendee. Bwana akutendee. Bwana akutendee, apokee heshima, apokee utukufu. Nasema Bwana akutendee. Bwana anaenda kutendea mtu leo. Yule ambaye alikuwa anamtegemea Bwana, yule ambaye anamtumainia Bwana, yule ambaye hana kingine bali anasema ni imani, bali anasema ni maombi, bali anasema ni nyumba ya Bwana, anasema ni Mungu tu, anasema ni Yesu tu. Nimebaki na Bwana, nimebaki na Yesu aliyeniokoa. Sikia, Bwana anaenda kuitika, Bwana anaenda kutenda, Bwana anaenda kukushika mkono, Bwana anaenda kukuondolea yote yale ambayo imesimama kinyume na wewe, maana amebarikiwa yule ambaye anamtegemea Bwana. Nataka nikuombee, nataka nikuombee, na hili ombi linaenda kuzaa.
Linaenda kuzaa vya ajabu. Hili ombi ambalo naomba kwa imani, mtu wewe ambao umemtegemea Bwana, umemtumainia Bwana, umeanguka, umeinuka, wamekuchekelea, lakini umesema nitasonga mbele. Umekataa kuvunjika moyo, umekataa kuvunjika moyo. Wamekwambia umepoteza dira, lakini umeshikilia imani. Unasema aliye niahidi ni mwaminifu, aliyenena ni mwaminifu. Anasema kwamba ijapo maono yanakawia, hayana budi kutimia, yangojee, maana yanafanya haraka kuja kutimia. Naongea na mtu kama huyu, naombea mtu kama huyu, taka kuombea mtu kama huyu, naombea mtu kama huyu. Oh, thank you my Father. Baba nakushukuru. Baba nasema asante. Baba, fungua mbingu kwa ajili ya mtu ako na kilio, kwa ajili ya mtu Bwana, na safari imekuwa ndefu, imejaa milima, imejaa vizuizi, lakini Bwana ameshikilia imani, amekataa kuvunjika moyo, amekataa kuwa na mbadala, maana wewe ni mwaminifu uliyemwahidi. Ameingia hasara, lakini amekataa kuvunjika moyo, ameshikilia. Ameondokewa, lakini Bwana amekataa kuvunjika moyo. Anasema tegemeoni Bwana ambaye hashindi. Baba, asante. Baba, naona kutoka mbinguni, na Baba umemuona, umeona hiyo jamii, umeona huyo mama, umeona huyo mfanyi biashara, umeona huyo mtumishi Bwana. Bwana umeona. Na Baba, ninaomba kwa unyenyekevu kwamba siku ya leo ikawa ni kumbukumbu maishani mwao kwamba kunaye Mungu ambaye ukimtegemea hawezi ukaibika, hawezi ukashinda. Baba, washike mkono. Bwana, washike mkono. Bwana, washike mkono. Bwana, washike mkono. Bwana, watende mema siku ya leo. Bwana, watende mema. Bwana, watende mema. Bwana, watende mema. Bwana, watende mema. Mungu uliye mwaminifu, Mungu usiyeshindwa, Mungu wa baraka, Mungu wa rehema, Mungu wa neema yote. Baba, ninaomba ukawatende mema, ukawatende mema siku ya leo Bwana, ukawatende mema, ukawatende mema katika jina la Yesu. Ukawainue Bwana, ukawabariki Baba, ukawaponye Baba, ukawaponye Baba, wafungulie milango, wafungulie milango, wafanyie njia mahali hakuna njia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, asante. Baba, kuna mtu aliingia hasara, lakini siku ya leo unamkumbatia Baba, atainuka tena. Baba atainuka tena. Kuna mtu aliacha huduma, maana mishale ilikuwa mingi, maana miiba ilikuwa mingi, maana walikusanyika kinyume naye. Baba, namwombea neema. Baba, namwombea neema, neema juu yake, neema juu yake, neema juu yake, maana kazi njema ulianzisha ndani yake Bwana, wewe ni mwaminifu, unakamilisha, unakamilisha. Baba akainuke tena, akarudi kwa shamba lako, akarudi kwa kazi ambayo ulimuita Bwana. Baba asante, Baba asante, maana unatenda. Baba asante. Asiye na kazi Baba, fungua mlango wa kazi sasa. Bwana fungua mlango, Bwana fungua mlango wa kazi. Asiye na kazi Baba, fungua mlango.
Shukuru Jehova, maana mlango uko wazi. Asante Bwana. Asiye na mtoto Baba na ameamini muda mrefu, watoto wanatoka kwako, watoto ni urithi kutoka kwa Bwana. Bwana, naomba ukamkumbuke ulivyokumbuka Hana, ulivyokumbuka Sara. Baba mkumbuke, Baba mkumbuke, Baba mkumbuke mwaka huu, Baba mkumbuke, maana wewe ni mwaminifu. Baba asante. Oh, Baba asante. Baba, kuna mtu ameumia kwa sababu ya mtoto. Baba, kuna mtu ameteseka, ameomba, amefunga, hajaona majibu, amepanda mbegu, hajaona mabadiliko. Baba, leo ndio siku ya mwisho ya mahangaiko yake. Baba, leo ndio siku ya mwisho. Mtoto wake Baba anabadilika, anakuwa wa baraka. Wale ambao waliondoka nyumbani, Baba, siku ya leo wanarudi nyumbani. Bwana wanarudi, Bwana wanarudi. Haijalishi walipelekwa umbali gani. Unasema kwamba utaamrisha kaskazini na kaskazini itawatoa, utaamrisha kusini na kusini itawatoa, na mashariki itawatoa, na magharibi itawatoa. Umbali ambao walipelekwa, Bwana, ninaomba wakaanze safari ya kurudi nyumbani, na kurudi nyumbani kama mwana mpotevu. Bwana wanarudi, Bwana wanarudi kwa neema yako Baba, kwa nguvu zako, kwa Roho wako Mtakatifu. Baba asante. Aliyeumia kwa sababu ya nyumba yake, Baba namnenea amani kuanzia leo. Ameumia kwa sababu ya nyumba yake, ameumia kwa sababu ya ndoa. Baba amani, Baba amani, Baba amani, Baba amani. Baraka zako Jehova haziongezi huzuni. Baraka yako Baba inafanya mtu akawa tajiri, haiambatani pamoja na huzuni. Baba asante kwa amani. Baba asante kwa pumziko. Baba ukainuliwe. Aliyekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, Baba apone. Baba anapona. Baba anapona. Wewe ambao umekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, na kunenea uponyaji, na kunenea uponyaji, instant miracle. Wewe ambao umeteseka kwa magonjwa, navunja hayo magonjwa, navunja hiyo nira, navunja huo uchawi, navunja vyote ambavyo adui alikuwekea, navunja vyote ambavyo ulitupiwa, navunja na yeyusha na moto wa Bwana, ukawe huru na uko huru, na uko huru, na uko huru, na uko huru, umepona kwa jina la Yesu. Baba asante. Oh, thank you my Father. Oh, thank you my Father. Thank you my Father. Baba asante. Asante kwa mkono wako Bwana. Asante kwa mkono wako wa neema. Asante kwa mkono wako wa rehema. Asante kwa mkono wako wa baraka. Asante kwa wema wako Bwana. Bwana asante. Bwana asante. Bwana asante. Maana umetenda. Maana umetenda. Maana umeponya. Maana umefungua. Umekomboa. Umeinua. Baba asante. Ninakushukuru Jehova, maana unastahili. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Bwana anaenda kutenda jambo maishani mwako. Bwana akitenda hilo jambo maishani mwako, usiwe mbali na Mungu. Mungu anaenda kutenda jambo maishani mwako, na kisha litenda, usiwe mbali na Mungu. Usimsahau Mungu. Usiwe mbali na uwepo wa Bwana. Sogea karibu na uwepo wa Bwana. Sogea karibu na Mungu. Fanya Mungu kuwa makao yako. Fanya Mungu kuwa tegemeo lako. Fanya Mungu kuwa ngao yako, kuwa kimbilio lako. Bwana anaenda kufanya kitu kwa maisha ya mtu. Akishatenda, usimsahau Bwana. Usisahau mahali ambapo amekutoa. Usisahau mbali ambao amekutoa.
Asante kwa matoleo yetu Bwana, tunapokutolea Bwana, Bwana fungua mbingu, neema yako Bwana ikamwagike juu yetu, kwamba kila wakati tutakuwa na utele, tutakuwa na wingi. Unampa mtu uwezo wa kuchuma mali. Bwana ukatupe uwezo wa kuchuma mali. Fedha ni zako, dhahabu ni yako. Naomba neema ya utajiri wako, naomba neema ya mali ya ufalme wa mbinguni kawe maishani mwetu, ili tukutumikie na vyote ambavyo umetupa Baba. Asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeamini na kuomba. Haleluya. Amen, amen. Tumtolee Bwana. Wamebarikiwa wale ambao wanamtegemea Bwana. Amen. Wamebarikiwa. Hawezi wakaaibika. Amen. Hawezi shindwa. Hawezi kaukiwa. Amen. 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 Can we give our offerings?